Levo athibitisha Mbosso kuondoka WCB, Mwijaku adai kuna tajiri kamtoa WCB. Kwenye mahojiano na wanahabari, Baba Levo ameulizwa na Elmando na amethibitisha Mbosso kuondoka WCB. Mbali na hilo, Mwijaku ametoboa siri kuwa kuna tajiri wa Kihaya kamtoa Mbosso WCB na Diamond Platnumz amemwachia Mbosso kila kitu. Kwa mjibu wa Baba Levo anadai kwamba ni kweli, wakati akijibu swali hilo anadai kwamba ni kweli Mbosso anaondoka WCB, na katika kitu ambacho watu wakijui, Diamond ameamua kumwachia kila kitu alichonacho Mbosso na hakutaka kumdai kitu chochote kile, ila anaondoka tu free bila kudaiwa kitu chochote wala kuchajiwa kitu chochote, tofauti na wasanii wengine ambao walitoka WCB Wasafi akiwemo Harmonize lakini pia akiwemo Rayvanny ambao walitoa pesa nyingi. Harmonize alitoa takriban milioni 600, lakini Rayvanny alitoa bilioni 1.3 kama kutokana na vitu ambavyo aliweza kufanyiwa WCB ikiwemo kutoa ngoma, kutoa video na matunzo mengine ambayo yanahitajika kwa msanii. Lakini kwa upande wake Mbosso, Baba Levo amethibitisha kwa kudai kwamba Diamond amemwachia kila kitu tofauti na wasanii wengine ambao walitoka WCB Wasafi. Kwa mjibu wa Mwijaku ambaye walikuwa pamoja, anadai kwamba Mbosso kuna tajiri ambaye wa Kihaya ambaye kamtoa WCB Wasafi na ameshampa kila kitu ambacho kinatakiwa na anaondoka, na huku akimpa onyo Mwijaku kudai kwamba Mbosso akiondoka WCB aache mazoea na Diamond Platnumz, kwa kuwa akileta mazoea na Diamond Platnumz basi ataweza kupotea kimziki na hawezi kuendelea kufanya vizuri kama anavyofanya vizuri sasa hizi. Hizo zilikuwa ni story ambazo zilikuwa zinaenea baada ya Mbosso kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kudai kwamba muda wote anaweza kuondoka WCB Wasafi, na ndipo ambapo Baba Levo ambaye ni mtu karibu wa Diamond Platnumz ambaye ni mmiliki wa WCB Wasafi kuthibitisha kwamba ni kweli Mbosso anaondoka WCB, bado tu vitu vidogo ambavyo viweze kukamilika ili aweze kuaga pale Usafini, na kinachosubiriwa ni sherehe tu ya kuweza kuaga Mbosso kwa muda aliyotumikia WCB Wasafi.